This is BMTV online channel.
Asante sana Mheshimiwa mgombea urais kwa chama makini, chama cha CUF. Kwa kuwa tumekutana na wananchi wenzangu, ndugu zangu, mabibi na mabwana, habari za leo, hamjambo? Najua siwezi kuzungumzia njaa mlionayo kwa sababu sote tumepigika, na Mheshimiwa Profesa amesema hivyo kwa sababu ni baba anayetujua katika familia. Naomba tarehe 28 mwezi wa 10, naomba mwende mkamwangalie Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba, mpe kura zote za ndio kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hatakuwa amekamilika kama hatapata wabunge, na mbunge wa jimbo hili si mwingine, ni mtu mwenye uwezo. Usije ukampa kura kwa sababu unamhurumia eti kwa sababu ni mlemavu. Angalia uwezo wa akili zake, uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi. Naye si mwingine ni Mheshimiwa Mchele. Kwa hiyo nawaomba sana, ninayajua matatizo ya Wanasengerema, ninajua matatizo ya wavuaji wa samaki, ninajua matatizo ambayo yanatukumba sote, ninajua michango mbalimbali, ninajua kero mnazopata kwenye swala zima la elimu, ninajua kero mnazopata juu ya matibabu. Tunaenda hospitalini hatukuti dawa. Kwa hiyo mimi naenda, mkinipa Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba, tutasaidiana naye kuhakikisha kwamba kero hizi zinaondoka. Mimi ndugu zangu, hivi mnavyoniona, na inawezekana hata sasa hivi mnauliza, huyu mlemavu ataweza kufanya nini? Kuna wengine, nilikuwa sehemu fulani niliposema kwamba naomba nisimame, watu wakajiuliza anasimamaje huyu? Jamani, kitendo cha kusimama ni kitendo cha kunyanyua makalio kutoka sehemu uliyokaa na yakaelea. Na hata sasa hivi ukiangalia, mimi yameelea, nimesimama, nina uwezo mkubwa kwa sababu akili zangu zipo na ninafanya kazi, nimepewa dhamana kubwa na hospitali ya Mission Sengerema. Wengi mnanifahamu, nipo pale, nimewasaidieni watoto wenu, nimewasaidia walemavu, nimewasaidia. Sasa kama niliweza kuwasaidia nikiwa na kitu kidogo tu, leo mkinipa Ibrahim Lipumba na mimi mkaniweka kama mbunge wa jimbo la Sengerema, nitashindwaje kuwahudumia wananchi? Ndugu zangu, nawaombeni sana mtuunge mkono siku ya tarehe 28, mtupe kura nyingi sana. Lakini mheshimiwa mgombea urais, hapa kuna kitu kinaendelea kwamba wananchi wanaambiwa usichanganye tochi ya kwenye tochi usiweke betri ukaweka na gunzi. Ndugu zangu, mimi si saizi yangu Magufuli, lakini lugha hiyo sio, kwa sababu sijawahi kuona hata gari Gari yoyote ile inafanana kutoka kwenye tairi mpaka suruali mpaka shati mpaka kofia, ikawa rangi ni ile ile. Hata haya magari mkiangalia yana utofauti. Manake ni nini? Unapochanganya vitu lazima utapata mchanganyiko mzuri unaoweza kutumika vizuri kwa wananchi. Na ndio maana serikali yetu itakayokuja ya Ibrahimu Haruna Lipumba inahitaji serikali ya umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa ni lazima uhakikishe unatambua vyama vya siasa. Leo huwezi ukabeza unasema ni magunzi. Magunzi ndiyo yamekusaidia, alafu leo unasemaje? Mheshimiwa mgombea urais, hiyo mimi hainiingia akilini, kwa sababu kesho watasema walemavu hatuwataki. Napata tabu sana. Yatosha ndugu wananchi, asanteni sana.
This is BMTV online channel.